Utapelekwa viwango vingine. Ni wakati wako kuanza kujiandaa. Jiandaa, andaa moyo wako, andaa sacrifice yako, andaa chakula chako ambacho kitaridhisha Mungu. Unapokuwa unaandaa chakula chako, sacrifice yako, usiwaambie mtu sacrifice naenda kusimamia kitu gani. Jua wewe na Mungu wako na moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Usiseme sacrifice yangu nataka isimamie ndoa yangu, watakumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Watakuzima kabla hujamaliza ile sacrifice, watakumaliza kabla hata hujaipeleka mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Waambie tu naenda kutoa sacrifice, waambie tu kanisani leo kuna ibada ya sacrifice, njooni twende. Maadui zako wakaribisha wakati unatoa sacrifice, wakaribisha, waambie tunaenda kanisani, mchungaji ametangaza kuna sacrifice leo, twende kanisani tukatoe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yale ambayo unaenda kuyatolea sacrifice usiwaambie mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Sauli alikuwa ni mfalme, lakini leo Samueli hakumwambia wanaenda kutoa sacrifice kwa ajili ya nini. Alimwambia twende, twende tukatoe sacrifice. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni adui yako mwambie twende, twende kanisani leo kuna sacrifice, twende kanisani leo kuna sadaka inatolewa, twende tuandamane pamoja ukapokea hizi baraka. Lakini usimwambie ile sacrifice yako imesimamia nini, usimwambie unahitaji nini mbele za Bwana, usimwambie unataka kujenga nyumba, usimwambie unataka kufanya nini, mwambie ati tunaenda kutoa sacrifice. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie leo kuna ibada ya sacrifice. Watakuja ndio, watahudhuria ndio, ibada itaisha, mtarudi nyumbani, lakini baraka za Bwana zitakaposhuka zitashuka juu ya maisha yako. Ile roho mbaya itaingia ndani ya mioyo yao, watasema tulienda sote, mbona hukutuambia kama ulienda kutoa sacrifice? Watasema tulienda sote, mbona hukutuimbia hii siri tukaenda? Waambie hiyo ilikuwa siri yangu na Mungu wangu. Waambie hiyo ilikuwa siri nilikuwa nimeweka ndani ya moyo wangu kwa muda mrefu, siri ya kufunguliwa, siri ya kubarikiwa, siri ya kujua nyota yangu, siri ya kuenda viwango vingine. Bwana Yesu asifiwe. Rebeka pia alificha siri juu ya mume wake, ambapo Mungu alikuwa amemwambia huyu mzaliwa mdogo ndiye atakuwa ni mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Akaficha ile siri ili mume wake asijue. Wakati ulipofika akaanza kutumia yale maneno yake. Bwana Yesu asifiwe. Akakumbuka siri ambayo alikuwa ameweka yeye pamoja na Mungu wake. Akamsikia Sauli ya Isaka akimwambia Esau, nenda ukaandae chakula, nenda mawingoni ukanitafutie chakula. Bwana Yesu asifiwe. Akakumbuka, Mungu aliniambia nikiwa na ujauzito huyu mdogo ndiye atakuwa ni mrithi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mdogo, wewe ndiye utakaye kuwa mrithi wa nyumba yenu. Wewe unayekataliwa, wewe ndiye utakuwa kiongozi katika familia yenu. Wewe unayedharauliwa, wewe ndiye unaonekana haufai, utapendeza mbele za Bwana. Bwana atakuchagua wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ataachilia nyota juu ya maisha yako. Rebeka akamwambia Yakobo, ni wewe ndio ulikuwa umechaguliwa kuwa mfalme, ni wewe ndio ulichaguliwa kumrithi, ni wewe ndio nchi yako ilichaguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Maanake maandiko yanasema Bwana alimwambia umebeba mataifa mawili katika tumbo lako, na taifa dogo ndiyo litakuwa litalidi taifa kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Na yule mkubwa atakuinamia. Bwana Yesu asifiwe. Usitake kujua uko wapi, watakuinamia tu. Usitake kujua wewe ni wa katikati, wewe ni wa mwisho. Wale wakubwa watakuinamia, watakuja kwako kuomba msaada. Wakati ule alikuwa anakuona hufai, wakati huu watakuja kuomba msaada. Wakati ule alikuwa anakutukana, wakati huu wanakuja kuomba msaada. Watakuja wanahitaji wasaidie, watakuja wanahitaji waombe, watakuja wanahitaji wafunguliwe. Bwana Yesu asifiwe. Wanahitaji kupokea baraka kutoka kwako. Hata Esau alienda mbele ya Yakobo akamwambia niganyie. Bwana Yesu asifiwe. Niganyie uongozi. Bwana Yesu asifiwe. Na Mahali pale usitake kujua wenzako, familia yako imebarikiwa na makanisa makubwa makubwa, wanakujanga tu katika hii kanisa. Kukinyesha unakanyaga matope, kukinyesha na hujui utavuka na wapi, kumbe njoo maji. Baraka za Bwana ziko mahali hapa. Nyota ya Bwana inaangaza, imekusubiri wewe tu. Kitabu cha Revelation kinasema Bwana amekuja, ameachilia nyota ya asubuhi, nyota ambayo inang'aa katika maisha yako, nyota ambayo inang'aa katika kichwa chako, nyota ambayo imesimama ikupeleke viwango vingine, nyota ambayo imesimama inataka kukubariki wewe. Simama tu mpendwa, ile nyota ya asubuhi itaangaza juu ya maisha yako. Hiyo nyota ya asubuhi itaangaza juu ya familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Ninapoenda kumalizia, maandiko yametuambia Yesu Kristo alikuwa na nyota ikaandamwa na mfalme Herode. Yakobo alikuwa na nyota yake ilionekana bado akiwa tumboni. Daudi naye nyota yake tumeiona inang'aa. Mpendwa, nyota yako iko wapi? Dadangu, ndugu yangu, nyota yako iko wapi? Unahangaika, huna kazi, nyota iliibiwa. Unahangaika katika ndoa, nyota iliibiwa. Unalia mchana na usiku, nyota yako iliibiwa. Wakati wako umefika wa kusimama kusema, nahitaji nyota yangu, natafuta nyota ya ufanisi, natafuta nyota ya uongozi, natafuta nyota ya kazi, natafuta nyota ya ndoa, nataka kufungua makampuni kubwa kubwa, nahitaji nyota yako, nataka kununua magari. Mwambie Bwana, nahitaji nyota. Wakati wako umefika mpendwa, kila mmoja asimame tunapoenda mbele za Bwana. Haleluya. Unahitaji nyota ya baraka, nyota ya kazi, nyota ya ndoa. Mwambie Bwana, nahitaji kupokea nyota. Yesu ingine njema ambapo anaachilia nyota juu ya maisha yako. Usitake kujua nyota gani unataka. Simama tu mbele za Bwana, ongea na Mungu wako asubuhi ya leo. Mwambie achilie nyota juu ya maisha yako. Mwambie achilie nyota juu ya maisha yako.
Yesu.
Achilia nyota juu ya maisha yako.
Yesu. Haleluya.
Bwana Yesu, asante mtakatifu, asante Mwambie tu Bwana, ongea na Mungu wako asubuhi ya leo.
Oh Yesu.
Mwambie nyota gani ambayo unahitaji.
Asante Bwana Yesu.
Mwambie Bwana nyota gani ambayo unahitaji asubuhi ya leo.
Asante kwa ukuu wako.
Mwambie Bwana nyota gani ambayo
Asante kwa uwezo wako. Asante kwa nguvu zako. Asante kwa neema yako. Asante kwa asubuhi ya leo.
Umekataliwa katika familia yako, watu wanakuona haufai mbele zako, watu wanakuona haupendezi.
Asante kwa neno lako Baba. Asante kwa kibali chako Mesia. Hakika umetukuka umeinuliwa.
Familia yako imekudharau, familia yako inakuona haufai, familia yako inakuona huwezi mahali.
Sifa ni zako, utukufu ni wako. Tuseme nini Bwana kwa ajili ya uwepo wako? Tuseme nini Baba kwa ajili ya neno lako Baba?
Simama na Bwana, simama na Bwana, songa mbele za Bwana, mwambie Bwana, wakati wangu umefika, wakati wa kupokea baraka, wakati wa kupokea neema, wakati wa kupokea nyota, wakati wa kupokea baraka.
Hakika umenena na mioyo zetu Bwana, umenena na mtumishi wako Mesia, ili neno hili likatukomboe, ili neno hili likatubariki, ili neno hili likatufungue. Hakika tumefungwa Mesia, ndani ya maisha yetu tumefungwa, ndani ya ndoa zetu tumefungwa, kwa huduma zetu tumefungwa.
Asante Bwana, asante Mtakatifu, achilia neema yako, achilia uwezo wako, achilia Bwana nguvu zako Bwana wa Mungu. Wakati wako Bwana inuliwa Baba, unastahili kuabudiwa Mtakatifu, Mfalme, achilia nguvu yako, achilia uwezo wako, achilia nyota Baba, asante
Tunahitaji siku ya leo ukaingia ndani ya mioyo zetu Baba, ukaturehemu Baba, turehemu asubuhi ya leo, tupe macho ya ndani, macho ya kwetu katika huduma zetu Baba, tukakuone Jehova, jitukuze asubuhi ya leo, tembea pamoja nasi, fungua macho ya ndani, tukakutambue Mesia, bila wewe hatuwezi Baba, hatuwezi Mesia, hatuwezi Jehova, hatuwezi.
wakati Mtakatifu, unastahili
Sema na mioyo zetu, tusaidie Baba, tusaidie Mesia, tusaidie Simba wa Yuda, tupe hekima Baba, tupe maarifa kwa ajili ya asubuhi ya leo, ili tukafungue macho yetu, fungua macho ya ndani, tukakutambue. Bila wewe Bwana sisi hatuwezi Baba, hatuwezi Mesia, hatuwezi. Tuongoze Baba, tutumie Jehova, tutumie Simba wa Yuda, ili tunapopigana vita vya kiroho tukawe washindi. Tupe kibali, naomba kibali, naomba kibali kwa ajili ya asubuhi ya leo. Vita si vyetu, vita ni vyako Baba. Tusaidie Bwana, tusaidie Jehova, tusaidie Mesia, tusaidie Simba wa Yuda. Peke yetu hatuwezi, ila roho yote Baba inaturegesha nyuma, inatuvunja moyo, ili tusipokee nyota zetu. Tunakuja kinyume, anga la kushindwa, anga la kung'ang'ana ndani ya maisha, misingi ya ukoo, damu ya ukoo Baba inayetuandama, tuishi maisha ya kung'ang'ana, maisha ya kukataliwa. Tunakataa asubuhi ya leo. Omba, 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 fungua kinywa chako, mwambie Bwana Tuna kuabudu Bwana, tuna kuabudu, tuna kuabudu Bwana, tuna kuabudu, tuna kuinua Bwana, tuna kuinua. Wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana, kupokea utukufu. Oh, Bwana, wastahili ewe, wastahili ewe Bwana. Wastahili Baba, wastahili Bwana, kupokea utukufu. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante kwa asubuhi ya leo, asante kwa kibali chako, asante kwa neema yako, asante kwa ushindi wako Baba. Tukupe nini asubuhi ya leo? Tukupe nini Simba wa Yuda? Tukupe nini Ebeneza? Tukupe nini Mfalme wa Amani? Hakika tabaki kuwa Mungu. Tumekuona asubuhi ya leo ukitembea kwa madhabahu haya, tumekuona asubuhi ya leo ukitumia mtumishi wako, tumekuona asubuhi ya leo ukinena na mioyo zetu, tumekuona asubuhi ya leo ukinena na watu wako. Roho Bwana tawala, Baba tawala, Yesu tawala, tembea katikati yetu, tembea ndani yetu Baba, tembea ndani yetu Masia, tufinyange, tufinyange, achilia neno lako, tufinyange, tufinyange, achilia asubuhi ya leo, achilia kibali chako, achilia nguvu zako, achilia neema yako, achilia ujazo wako ndani ya mioyo zetu Baba, bali hatuwezi Masia, hata ukatuwezeshe. Naomba Roho ya kutuwezesha, naomba Roho ya kutuwezesha ingie ndani ya mioyo zetu, tukakutambue Jehova Jire kupitia kwa madhabahu. Kuna uwezo wa kubarikiwa, kuna uwezo wa kuinuliwa, tukapokee nyota zetu, tukapokee ndoa zetu, tukapokee huduma zetu, tukapokee watoto wetu. Inakuja kinyume asubuhi ya leo, roho ya kujiinua ndani ya watu wa Mungu, roho ya kuturejesha nyuma, roho ya kutuvunja moyo, roho ya kukata tamaa, madhabahu ya ukoo, damu ya ukoo, laana ya ukoo, misingi ya ukoo inayosongoza Baba ndani ya maisha yetu, kuturejesha nyuma, kukata tamaa, kukosa matumaini. Kamata hiyo roho, kamata hiyo roho, kamata hiyo roho, kamata hiyo roho, weka ndani ya moto, choma, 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 roho ya kukataliwa, roho ya kushindwa, roho ya vita, roho ya kukataliwa inashika mateka nyota zetu, tunazipokea asubuhi ya leo, Jumapili ya leo, isiwe ya kawaida, isiwe ya kawaida, isiwe ya kawaida. Asante Bwana Yesu, wewe ni mwaminifu, hakuna kama wewe Baba. Wacha ukatutukuze kwa ajili ya watu wako, mtumishi wako uliyemtumia Baba, usije kumbariki, usije kumuinua, usije kumtumia zaidi, bali amepunguza na ongeza jazi, jaza neno lako, jaza hekima yako, jaza unyenyekevu ndani ya moyo wake Baba, akaenenda na wewe.
Ndiyo Bwana.
Pokea sifa Bwana, pokea utukufu Jehova, maana wewe ni mwaminifu, hakuna kama wewe Baba. Ibada hii tunaomba kibali, nena nasi Jehova katika Ibada zote tutasema ni asante, maana wewe ni mwaminifu.
Yes.
Pokea sifa na utukufu, maana unaenda kutenda mambo ya ajabu katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Sote tuseme, sote tuseme.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wangapi wamebarikiwa na neno la asubuhi?
Amen.
Wangapi wamekombolewa na neno la asubuhi?
Amen.
Tuanze kufanya kazi katika madhabahu. Ukitaka Mungu arejeshe nyota yako, toa kitu kichungu ambacho kitaumiza moyo wako. Si pesa ya bwanako itakuumiza, haitaumiza moyo wako. Yako mwenyewe itaumiza moyo wako, na Mungu wa mbinguni atafanya jambo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Karibuni waimbaji.
Amen.
Piga makofi yako, naenda kumsifu Bwana.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Fanya tu namna hii, inua mikono yako juu. Nataka tupige makofi ya juu kwa Bwana Yesu. Amen.
Amen.